Huyu anayetapika, mimi ningesema ndio pengine aweza kuruhusiwa kula. Kuna umito wa kutapika, wa kusikia vibaya tu, hutapiki. Kuna umito wa kisunzi tu, lakini hutapiki, husikii vibaya, pengine kisunzi tu. Kuna umito wa kulala, kuna umito hupendi mafuta mazuri, kuna umito hupendi harufu ya simimi, kuna umito kumtukia mumeo tu. Ukimsikia sauti wewe wasikia wataka ukimbie uingie mvunguni. Unajua kuna umito, tusiseme una umito ukasema hutofunga. Kwa hivyo umito ambao umeruhusiwa hapa, ningesema mimi kulingana na saumu ni umito huyu mwanamke anayetapika. Pia huku kutapika, pengine yuwatapika alfajiri tu akiamka, vile akiamka akipiga mswaki yeye watapika. Haya, sasa nimpe suluhisho hapa. Mwanamke kama huyu aweza kujaribu pengine Ramadhani mosi ama Ramadhani pili, akaamka kabla ya kipindi cha asubuhi kuingia, wakati wa suhur, wakati wa daku, apige mswaki, maanake wengi watapika kwenye sink wakati wapiga mswaki. Apige mswaki, ale daku, anwe maji, aendelee na somo yake. Basi hapo akitapika baada ya swaumu wakati wa kipindi pengine saa 2, saa 3 asubuhi, hapo hatoweza kufunga. Lakini yule ambaye anatapika mara moja tu alfajiri kubwa, basi aamke saa 10:30, manake alfajiri haijaingia. Saa 10:30 akiweza kupiga mswaki, akala na daku, halafu akasukutua vizuri, basi angojee mpaka swala ya alfajiri, afanya ibada zake, kisha pengine arudi alale, huenda hatotapika tena. Halafu kuna dawa, kuna vijitembe huwa twatoa kuwapa hawa wanaokuwa na umito wale kabla hawa, kwa huyu mjamzito wa mwezi wa Ramadhani. Sasa katika mwezi wa Ramadhani yuwala hiyo tembe kabla hajakula daku. Ile tembe inakwenda inafanya kazi kwenye ubongo. Kuna center pale inaitwa vomiting center, center ya kutapika, ina paralyze ya ilaza ile center. Basi chochote atakachokula nusu saa kabla ya chakula, hapa nataka nieleweke, nusu saa kabla ya kula chakula, basi akila chakula inshallah kwa wengi huwa hawatapiki. Kwa hivyo anaweza kuendelea na somo yake, ajaribu, sio kwa kuwa ameambiwa ana umito hafai kufunga. Sister Asia alikwenda kwenye Al Ihsaan TV akasema mwenye umito hafungi. La, naeleza kwa kina. Ikiwa utatapika na umekula tembe na umetapika, basi utadhofu wewe. Wengine watapika kila baada ya masaa 2. Kwa hivyo ikiwa twafunga masaa, kwa mfano masaa 10 ama masaa 9, huyo mwanamke hataweza kufunga, kuendelea na kufunga.